Maombi ya mwenye kibali, maombi yanayotengeneza nguvu ya Mungu juu ya kibali chako, huwa yanakisaidia kile kibali na mwenye kibali kuvunja mipaka ambayo inaweza ikamzuia. Kulikuwa na mipaka ndani ya ile ndoa. Nje wanamuona Esther na maisha mazuri huko Ikulu, lakini ndani kuna cha moto, hakuna maelewano, hakuna uhusiano kama mke na mume kusikilizana. Kulikuwa na beli ya ndani. Unaweza ukawa umepata kibali cha kuolewa, lakini mule ndani kukawa na kizuizi. Unaweza kuwa umepata kibali cha kuwa na biashara, lakini kwenye hiyo biashara kukawa na kizuizi. Unaweza ukawa umepata kibali cha kuingia chuo au shule kwenye masomo, lakini hapo unapoingia kuna kizuizi. Kile kibali kitaishia kukuingiza tu, lakini kuona matunda ya hicho. Sasa huyu si alikuwa na kibali mwanzo cha kuolewa? Tunaona Esther alipata kibali, yani alikuwa na neema ya kibali, kafanywa kama alikuwa na kibali cha kuwa, kile kibali kilimsaidia. Kilimsaidia ni kutimiza kusudi. Kile kibali kilimpeleka tu kwenye ndoa, lakini sio kusudi. Nilikwambia kibali chochote au mwenye kibali huwa anawekewa na jukumu. Kibali chochote kina jukumu lake. Upewi tu kibali kama maua maonyesho. Kibali chochote ni jukumu. Nakupa kibali, wewe ni askari cha kwenda kumkamata mwalimu, cha kwenda kusearch kwenye ile nyumba. Kwa unajua kibali changu ndicho kinaniruhusu si tu mimi kwenda, lakini kuikagua. Unajua unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu alafu akakwambia sawa, wewe ni askari, nionyeshe search warrant. Maana yake kibali cha kukagua. Yani sina hofu na wewe, nimeona mavazi, nimeona kitambulisho, lakini nionyeshe kibali cha kufanya ili jukumu la kukagua nyumba yangu, hiyo bangi au hayo madawa. Kama una hicho na mtu linaelewa sheria wingi, kuna nguvu inayofaa si tu wewe kwenda kwa yule mtu, lakini kuweza kutekeleza na jukumu kwa yule. Sasa kuna vitu vitatu vinavyoweza kukifanya kibali kiwe na nguvu au kukijaza nguvu. Sasa haya mengine angalau yalikuwa ni marudi. Kuna vitu vitatu vinavyoweza kukifanya kibali kiwe na nguvu kwa mwenye kibali. Kitu cha kwanza ambacho hicho kitakuwa na A na B ni ushirika wa mtu binafsi na Roho Mtakatifu. Naweza kusema mahusiano ya karibu kati ya mtu na Roho. Ukisoma vizuri Biblia, Roho Mtakatifu namna alivyojitokeza kwa watu waliokuwa wanamwamini Mungu, tunaenda pamoja. Roho Mtakatifu alivyojitokeza kwa watu, aliweza kukaa na wale watu katika aina tatu za nafasi tatu. Sehemu ya kwanza, Roho Mtakatifu anaweza akaja kwa mtu akawa pamoja na mtu, na huyo mtu anaweza akawa hata hajaokoka. Tunasema ni Roho Mtakatifu kuwa na yule mtu, lakini Roho Mtakatifu anakuwa nje na anakuwa pembeni. Hicho tunasema ni Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi, yani yupo lakini msaada wake ni mdogo sana kwa. Namna ya pili Roho Mtakatifu anavyokuja kwako ni Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Yani hata mlevi, hata mchawi naye huwaga na Roho Mtakatifu. Hapa walokole mtanisha. So hakuna mtu ambaye anaweza akaokoka kama Roho wa Mungu hajamsukuma kwenye hiyo neema. Hakuna. Ila huyu Roho hakuwa ndani, huyu Roho alikuwa nje. Roho Mtakatifu anakuja ndani. Yesu anaongea kwenye ile Yohani sura ya 14 na ule mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema nanyi mtampokea Roho Mtakatifu. Huyo Roho atakuja, atakaa ndani yenu. Wengine hawawezi kumpokea kwa sababu hawamtambui wala haonekani, ila ninyi mtamjua kwa kuwa atakuwa ndani yenu. Yupo kila mahali, lakini hii anakuja anakuwa wapi? Ndani yako. Sasa Roho wa Mungu anapokuja akaingia ndani yako, anakuja kukufunza au kukufunda kuziishi tabia za kimungu. Na ndio maana inaweza ikanisumbua mimi binafsi hadi leo kwamba namuona mtu ananena kwa lugha, lakini nikiangalia matunda, tabia yule mtu, najiuliza kweli kuna Roho wa Mungu ndani? So Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako huwa anakuja na matunda 9 ya tabia za Mungu, sawa na ile Wagalatia 5:22, tunda la upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Nafasi ya tatu, Roho Mtakatifu anapokuja kwako, hii nimekuambia. Ya pili ni anakutengenezea tabia za kimungu, unafanana na Mungu ndani. So Roho Mtakatifu ndiye anayetuandaa kumpokea Yesu. Eneo la tatu ni Roho Mtakatifu anakuja juu ya muamini, anakuwa juu yako, yani ndani ameshajaa, sasa anatoka ndani anafurika juu. Hiyo ni ngazi kubwa sana ya ushirika kati ya mtu na Roho. Nani? Nimekwambia hii ya pili ni Roho Mtakatifu kukutengenezea tabia za kiungu, yani kuyaishi yale matunda 9 ya Roho. Hii ya tatu, Roho Mtakatifu anakuja kuhakikisha anakupa nguvu za kusimamia jukumu Mungu alilokuitia dunia. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakuja kukupa nguvu za kupush, kusukuma, kuwezeshwa kwenye hilo jukumu. Na ufahamu na